Kuna afisa habari hapa wa KMKM ambaye jioni au usiku wa leo bwana, ni kama ni mkosi au tuseme ni nini au ni football, kwa sababu umetambulishwa leo na leo umekula chuma tano.
Asante sana bwana, ndugu waandishi. Mi niweze kusema kwamba ni mpira, ni matokeo ya mpira, na kama ni mtu wa mpira nafahamu leo kulikuwa kuna matokeo, lazima mmoja afungwe kwa sababu ni mchezo wa knockout, maana yake yote lazima apoteze. Kwa hiyo tumecheza mpira, bahati haikuwa kwetu, tumefanya makosa, wenzetu wametuadhibu. Ni part ya football.
Timu inaonekana kama haikujiandaa na huu mchezo kutokana na vile walivyokuwa wanacheza. Tuambie maandalizi yalikuwaje?
Timu imerudi mazoezini na fikiria baada ya kipindi cha Ramadhani wamerudi mazoezini, lakini kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa nje ya Zanzibar ambao walifika jana tu. Kwa hiyo na ni wachezaji muhimu kwetu, na baada ya kutreni jana mwalimu aliona kwamba wanaweza kufiti, lakini ndio hivyo, football imekuja imeamua matokeo ya mpira tumeyapokea.
Pengine morali kuelekea kwenye huu mchezo ilikuwaje? Kwa sababu tumeona wachezaji wengi sana walikuwa wamecheza chini ya kiwango mpaka kocha kufikia hatua ya kumbadilisha golikipa kipindi cha pili.
Morali ilikuwa kubwa kwa sababu ukizingatia kabla ya leo, jana tulikuwa na mkuu wetu wa kikosi cha KMKM Commodore Msingiri, na hamasa zilikuwa kubwa, ushawishaji ulikuwa wa hali ya juu, lakini mwisho wa siku tumekuja na matokeo ya kushinda. Kama tunakuja kushindana, tumekuja na matokeo ya kushinda, lakini tulikuwa tunafahamu pia inawezekana pia na sisi kushindwa, na tumeshindwa, tumekubali matokeo. Ukizungumzia kuhusiana na mabadiliko ya kipa, mimi nafikiria kwamba ilikuwa siku mbaya kazini kwa kipa, sababu kipa ambaye amekaa leo ni miongoni mwa makipa ambao wametufikisha mpaka hapa ambapo tupo kwa sasa hivi. Tupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Zanzibar. Kwa hiyo naamini kwamba ni mistake tu za kiuchezaji zimejitokeza na wenzetu wametuadhibu zile mistake ambazo tumefanya.
Tunaweza tukasema kwamba mchezo wa leo KMKM ni kama wachezaji mliwatoa kama ni kuwaokoteza hivi.
Kivipi?
Kama kuwaokoteza hivi, kwa sababu inaonekana kabisa yani wachezaji wamekuja kwa makundi makundi uwanjani.
Hapana, wachezaji walifika kambini tokea saa 3 leo, maana yake wote walikuwepo kambini. Kwa hiyo na mwalimu alikuwa na benchi la ufundi kama nilivyokuambia. Since inamalizika Ramadhani, mwalimu alikuwa na benchi la ufundi, isipokuwa tu kuna wale wachezaji ambao walikuwa nje ya Zanzibar kama center back wetu Kapombe, mshambuliaji wetu Ibrahim Saka alikuwepo Ghana. Kwa hiyo ni siku chache tu wamewasili hapa, na nafikiria pengine na uchovu umesababisha, ukizingatia zaidi ya 50% wachezaji ambao wametumika hawakuripoti zamani kambini.
Akikuwekwa kiasi chochote kile cha fedha kwa wachezaji endapo wakishinda huu mchezo?
Kiasi kiliwekwa kwa wachezaji. Commodore aliahidi donge nono, lakini ndio hivyo, imekosekana. Kwa hiyo maana yake pasi budi tu focus kwenye ligi kuu soka Zanzibar pamoja na kombe la FA.
Ama kilikuwa kidogo, unaweza kutudokeza?
Amna, sio donge dogo. KMKM tukiahidi maana yake donge linakuwa nono, na hata wachezaji wenyewe wanafahamu, kwa sababu kadri ya kila tukichukua ubingwa wanaona wenyewe jinsi gani viongozi tunavyosherehekea, tunavyofurahia na posho inavyokuwa kubwa. Kwa hiyo nafikiria kwamba mbali ya kwamba tumeahidi hivyo wachezaji, lakini mwisho wa siku kimetokea kile ambacho kwenye football ni kitu cha kawaida.